Ana mtoto na
Hiyo sio tatizo. Manara sio mume wa mtu, wanawake wangapi?
Kwa hiyo ina maana Uwoya
Wewe unajua dini la Mayele? Mayele ni Muislamu.
Mayele
Mimi ndo nakwambia Mayele ni Muislamu. Nisikilize mimi. Unanibishia mimi? Mayele ni Muislamu, ana uwezo kuwa na wanawake wawili watatu.
Aristote
Na Irene kamsumbua sana, yani alikuwa amegoma kabisa, anamwambia ah, mimi sitaki maneno, huu mji una maneno mengi. Mayele akasema niachie mimi.
Hauoni kama mnaharibu vision yake ya mpira sasa?
Kivipi? Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki hutaki kudate?
Kiwango Tamfanya asiteteme tena.
Ah, nataka niulize swali. Eh? Ah, mimi nauliza swali.
Tamfanya asiteteme tena.
Ukiwa mchezaji wa mpira hutaki kudate?
Kwa kiwango fulani lakini anatakiwa.
Ah, yes, anatakiwa yule sio Anisi bro. Anasimamisha kama wanaume wengine. Na akiona kitu kizuri ya Irene ni peace. Akiona kitu kizuri lazima akae.
Kwa upande wako umepitisha hili
Wewe unafikiri Irene, wewe ushawahi kukutana na Irene face to face? Anakuja hapo utamuona.
Wewe kama mtu wake wa karibu na Irene.
Nimelipitisha.
Umepitisha.
Nimelipitisha. Mayele kanyooka, ana hela, ni star, ni mwanaume fulani flat, hana kitambi, alafu ni mwanaume mwenye sio mropokaji, haongei sana, hapendi mitandao ya kijamii. Mayele kanyooka. Kwa hiyo pale hata nimwambia Irene, tulia sasa. So unajua Irene ndio mapigo yake. Unasahau mwanaume wake aliyezaa naye.
Ndikumbuka.
Alikuwa mcheza mpira. Yaani naye alivyofika akasema ah, potelea pote. Katulia.
Tena.
Yaani ndio mambo yake. Wamekutana.